Kitisha kweli. Kwingineko ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua amepongeza mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya kwa kazi yake ya kulinda wateja. Hata hivyo, naibu rais aliambia mawakala wa serikali kwamba wanahitaji kufanya zaidi na haswa katika kuongeza ueledi wa umma ili kuhakikisha kwamba wateja wanalindwa dhidi ya vitendo visivyo salama.
This is an important conversation taking place in Kenya when great progress is being made globally in protection of consumers. It is also a time that electronic commerce is growing in folds, with estimated sales surpassing $5.7 trillion US globally. Last year, electronics and media devices and fashion commanded 41% and 31% of the market share, respectively. It is estimated that our country's e-commerce will hit the $4.2 billion US in the next 4 years. This is not unique to Kenya. The digital evolution is changing how we do business, enhancing customer experience. The online experience can only be sustained if we, the policymakers and influencers, go a step ahead of threats and traps in e-commerce, including financial fraud, ransoms, among others. It is commendable that Kenya is among the few countries in Africa which have made substantive progress in the establishment and implementation of e-transaction laws, cybercrime laws, data protection privacy laws, consumer protection laws, among other key frameworks of protecting consumers in the physical and digital spaces.
Washikadau wa Bodi ya Kitaifa ya Fedha za Ustawishaji wa Maeneo Bunge NGC wanaitaka serikali kuongeza mgao huo kutoka asilimia 2.5 hadi asilimia 5 ya bajeti ya kitaifa. Wakizungumza walipozuru shule ya sekondari ya Ngala Memorial.